Mariana anaenda kumtembelea Bwana Benitez kwenda kumuuliza ziko wapi mali za baba yake, kwani Benitez aliondoka na mali zote na hazijulikani mali zimeenda wapi. Baada ya ujana ule, Rogelio alipelekwa gereza lingine alipowekwa Turuki. Turuki akamwambia ni muda mrefu, akamchoma kisu. Akamchoma kisu bwana pale, Rogelio akawa anaugulia maumivu kama unavyoona maumivu makubwa anaugulia. Baada ya hapo bwana Mariana akaenda kuitisha kikao na wafanyakazi, akamwambia hali halisi ilivyo bwana, uchumi hakuna. Huyu ni ule mshirika wake na bwana Rogelio. Leo amejifanya daktari kwenda kumwangalia, akadanganya maskari hapo na vikeki keki. Kafika pale akamwambia bwana Rogelio, leo ndio siku ile ya kutoroka baba. Rogelio akashangaa kumwona mchizi, mchizi akaenda akachukua wheelchair hapo, akadanganya mara ya pili tena bana, hii ni karatasi la x-ray sijui nini. Maskari akasaini, akamchukua mtu wake huyo anasepa naye. Jamaa mmoja unanipeleka wapi? Tulia baba. Huyu askari ndo alimleta bwana Rogelio hapo gerezani. Rogelio naye akajifanya kama hajamuona fulani, akamshia chumba cha pili hapo, akamtafutia nguo zingine akampa, akamwambia mama nisamehe bana. Jamaa anarudi hivi kuja kuangalia, huyu mgonjwa hayupo, mgonjwa hayupo. Ndo akaanza kumfukuzia, anaanza kumfukuzia. Tafuta mgonjwa, tafuta mgonjwa. Jamaa anapiga doria kuangalia mchizi yuko wapi. Akamchukua bwana Rogelio kumkokota kokota. Huyu jamaa ameenda kwenye koda, anaona mbona kuna watu wanakimbia hao hao, ndo akaanza kuwakimbia. Da, mchizi yule Rogelio, jamaa akabaki anajilaumu tu.